Naam, niite BM kama vile ambavyo moja kwa moja mambo makubwa kabisa ambayo yanafanyika jijini Dar es Salaam Tanzania, lakini pia mwimbaji wa nyimbo za Injili na nje ya Tanzania. Mimi naitwa BM. Leo tupo naye hapa live kabisa kupitia BMTV Live. Yeah, hebu wasalimie watu ambao wale pale wanakuona namna hii. Karibu sana.
Asante sana.
Yes.
Bwana, ninawasalimia katika jina la Yesu.
Ndio.
Ninawasalimia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa majina yangu, mimi ninaitwa Mlazi Jason, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili maarufu kama mwimbaji wa nyimbo ya Twende Vijijini.
Yes. Bwana we. Hivi ni idea gani ambayo ilikufanya mpaka wewe ukatoa huu wimbo wa Twende Vijijini? Kitu gani ambacho ulifikiria na kusema ngoja nifanye jambo hili? Karibu sana.
Asante sana. Hii idea ilikuja kutokana na kwamba mimi baba yangu wa kiroho, yeye ni mhubiri wa vijijini.
Yes. Ndio.
Jina lake anaitwa Bishop Boniface Francis Rwekiza. Yeye ni mhubiri wa vijijini.
Yes.
Na mimi huyo huyo ndiye mzazi wangu. Kwa hiyo kuna vitu ninavichukua kwake.
Bwana we. Ndio.
Na kama mimi ni mtoto wake kuna vitu navichukua kwake. Ina maana na mimi nimekuwa mwimbaji wa vijijini kutokana na vile tunavyofundishwa na tukauona umuhimu na Mungu akaweka mzigo ndani yetu sisi.
Yes. Yes.
Na ndipo nilipoanza kupata idea sasa ya kutunga nyimbo ya Twende Vijijini, kwa sababu vijijini kuna mambo mengi sana.
Ndio. Ndio.
Uchawi huko kule, uasherati huko kule, wazinzi na wao wako kule, sio wako huku tu, na kule wapo.
Ndio. Ndio.
Lakini watu wengi na watumishi wengi wamejikita huku.
Yes.
Wako huku mjini, kule hawaendi. Sasa Mungu akaweka mzigo ndani ya baba yangu wa kiroho.
Ndio.
Alivyoweka mzigo tukafundishwa na mimi nikaupokea, na Mungu akatia tena mzigo ndani yangu, basi na mimi nikatunga hiyo nyimbo hili Twende Vijijini.
Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, kama vile ambavyo unaona mheshimiwa pale vile anaongea mengi zaidi na zaidi. Lakini wakati huo pia nataka uniimbie kidogo ule wimbo Twenzetu Vijijini. Hebu kidogo tuimbie freestyle. Karibu sana. Aha.
Asante sana.
Ndio.
Twendeni vijijini tukahubiri Injili.
Yes. Ndio.
Twendeni vijijini
Aha.
tukahubiri Injili.
Bwana, imetosha, imetosha, imetosha. Mengi zaidi kupitia mitandao ya kijamii vile ambavyo unaweza ukaangalia. Lakini wakati huo pia nini ambacho unapenda kuambia Watanzania, wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na nje ya Tanzania? Karibu sana. Tunaona waimbaji wadogo ambao wao bado ni mchicha, hawajawa mbuyu kama vile ambavyo unaelekea wewe. Nini unapenda kuambia? Karibu sana. Yes.
Asante sana.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni kumwamini Mungu.
Aha.
Waimbaji wengi wanaibuka lengo lao kupata pesa.
Ndio.
Hata mimi mwenyewe kipindi naanza lengo lilikuwa ni kupata pesa.
Aha.
Lakini Mungu akasema na mimi.